Hata hii mirathi ya Kiislamu familia nyingi inaikimbia kwa sababu mashekhe sisi, mtu kwanza haja kuchungulia kwenye sheria ya Kiislamu na fungu gani, akwambia shekhe, sisi tuna mali yetu, kwa hiyo tunataka turithishane Kiislamu, hebu tuambie kwanza, tuko watu kadhaa, kila mmoja wetu apata ngapi? Wampigia mahesabu ukidhania kwamba ataka, kumbe kidume kimekuja chungulia, kiliangalie kina nyingi au kina kidogo. Sasa aone kwamba fungu lake kidogo ni dogo kuliko la fulani, ndio anapokwenda kwenye kikao huko akasema hakuna mambo ya sheria ya Kiislamu, tugawane hivi sawa kwa sawa hapo bwana. Kwa nini tucheleweshane? Kwa sababu tayari alikwenda chungulia. Aya akachungulia, alafu nafasi kubwa ile ya kwake, kaenda chungulia kule, akiambiwa hapo fungu lako ni hili, kila kiliangalia na wenzia aone yeye yuko juu. Akirudi huko unaweza ukasema kaslimu jana alikuwa na hamasa na dini. Lazima hapo turishiane Kiislamu hapa, lazima hapa tuuishe dini hapa, sisi ni Waislamu sote. Kumbe kenda chungulia akaona fungu lake kubwa. Tuache kuchezea sheria za Allah. Sheria ya Allah ndani yake ina hikma. Lile dogo unaloliona lina baraka kwa sababu umefuata sheria ya Allah, na lile kubwa unaloshupalia na wala huna dini hiyo wewe, kwa kutaka mali tu ya kidunia, Allah yeye anajua zaidi hayo.